Fixi.
Serikali imewaagiza wahadhiri wa vyuo vikuu walioko kwenye mgomo kurejea kazini mara moja, ikionya kuwa mgomo wao tayari umetangazwa kuwa kinyume cha sheria na mahakama. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa kongamano la walimu kuhusu mafunzo na ajira kwa walimu wapya, Waziri wa Elimu Julius Ogamba aliwataka wanachama wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU kusitisha mgomo huo ulioanza wiki iliyopita.
In any event, there is a court order that has already indicated or informed them that they have a structured conversation outside the strike. So I urge them to go back to school, to class, call off the strike. We will be able to resolve those issues that they have.
Ogamba alisema kuendelea kwa wahadhiri kugoma ni dharau kwa mahakama, akisisitiza kuwa serikali tayari imeonyesha nia njema kwa kutoa bilioni 2.73 ili kushughulikia sehemu ya madai ya wahadhiri.
The main issue was the 2.73 billion, which we've released, which was something that we negotiated in the return to work formula last year. It was supposed to be released in July. There was a bit of a delay, but we've released it. So based on that good faith and based on the fact that we've shown the capacity to negotiate even the hardest issues that they had, it is good for them to go back to class so that studies can continue as we continue negotiating.
Hata hivyo, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU kimeshikilia kuwa wahadhiri hawatarejea darasani hadi serikali ilipe malimbikizo ya bilioni 7.9 kutokana na mkataba makubaliano wa mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2021, shilingi bilioni 2.7 kutoka CBA ya mwaka 2021 hadi mwaka 2025 na kuanza mazungumzo na kusaini CBA ya mwaka 2025 hadi ule wa 2029 ambayo ilitarajiwa kuanza kutekelezwa Julai tarehe 1. Kuhusu masuala ya mtaala, Ogamba alisisitiza umuhimu wa kuwapa walimu mafunzo ya kutosha ili kufundisha masomo maalum chini ya mfumo wa elimu inayozingatia umahiri CBE.
We've done about 23,000 schools so far, and we've gotten an over-enrollment of over 50,000 students, which means when you take the rate, for example, you can do the math. And therefore, it is correct for Parliament and Treasury to say, because your numbers are not right, we will be able to reduce the amount. So it is so critical that we get our data correct so that we can make information, we can make decisions that are evidence-based. And if we do this across the sector, we will be at a much better place. The Teacher Service Commission, for example, reports shows a substantial shortage of 72,422 junior school teachers and 65,070 senior school teachers, indicating nearly 49% and 33% gaps respectively between the required and available teachers. The shortage is acute in specialized subjects such as social studies, integrated science.
Pia alizungumzia uzito unaozidi kuongezeka kutokana na walimu wa shule ya sekondari ya awali JSS wakitaka kujitenga na shule za msingi, akibainisha kuwa sera hiyo bado inakaguliwa na uamuzi wa mwisho utatangazwa hivi karibuni.
Junior school was overwhelmingly recommended by Kenyans to be domiciled in primary schools, and there is a recommendation for a comprehensive system of schools from ECD, primary, JS, comprehensive. So that is where we are at the moment. And that issue that they want to be autonomous is an issue that they raised recently when they came to visit the president. But it is an issue that, as we speak today, is part of the reforms that we'll be doing when we do the reforms to the acts, to the statutes, and the policy reforms. So it's not something that it is, how do you put this? It is still work in progress. Yes, it's work in progress.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Anastasia Jones.
FIXTV, we can fix it.